Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti kurasa wa mbele, habari picha, habari kubwa inaonyesha Simba Sports Club dhidi ya Al Masry, mchezo ambao ulichezwa jana na kufanya Simba apoteze kwa mabao 2-0, huku kichwa cha habari kikisema Simba tutajuana kwa Mkapa. Hiki ndicho kilichoiua Misri, VAR yazua mjadala. Kumbukwe Simba jana amenyimwa penati na mwamuzi alikataa kwenda kwenye VAR kwa ajili ya kucheki, lakini goli la pili la Al Masry walikwenda kujiridhisha kama ni offside au sio offside na VAR akaweza kuthibitisha. Lakini pia Amorim amtaja mchawi wake Manchester United ni nani, nenda kasome. Lakini pia bondia kufia ulingoni, sababu ni hii, sababu ni ipi, nenda kasome pia, kwa sababu vifo vya mabondia vimekuwa ni vingi sana kwenye ulingo, wengi akiwaambia bwana mara stroke mara vitu kama hivyo, mambo ni mengi. Lakini pia EPL leo Alhamisi, Chelsea dhidi ya Tottenham Hotspur pale Darajani majira saa 4 kamili usiku, mambo yaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Young Africans yasema pia tatizo ni kamdomo, Dube Mzize walipa kisasi. Hii ni mara baada ya mchezo wa kwanza Young Africans kupoteza kwa mabao 3-1 pale katika dimba la Azam Complex Chamazi, mabao matatu ya Offen Chikola yakifungwa siku hiyo. Na baada ya hapo jana mambo yakawa ni mengi, watoto wakaahidiwa milioni 60 na mkuu wa mkoa. Kilichofuata ni kuto kuondoka na hela, ni kuto kuondoka na pointi yoyote ile, wageni wakiweza kutamba. Young Africans mpaka sasa anaongoza msimamo wa ligi akiwa na pointi 61, michezo 23, mchezo mmoja mbele ya Simba Sports Club ambaye yeye ana pointi 57, na akishinda maana atakuwa na pointi 60, atakuwa anaendelea kufukuzia pointi moja. Lakini pia Azam FC leo atadondoka uwanjani kwa ajili ya kukipiga na Ken Gold, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Nikimia gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa anasema Simba yapigwa 2-0 na Al Masry. Hichi ni kichapo ambacho Simba Sports Club imekipokea jana pale nchini Misri. Lakini pia habari nyingine nasema Young Africans yawaadabisha Tabora United kwao, kila mtu atambe kwa mwenzie. Ikumbuke mchezo wa kwanza Tabora United alishinda mabao 3-1 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Young Africans ameweza kutamba jana akiwa dimba la Ali Hassan Mwinyi kwa ushindi wa mabao 3-0 akiweza kugaragaza Tabora United. Lakini pia nyota ya Samatta yazidi kung'aa Ugiriki, ni kwa namna gani? Nenda kasome. KMC yazidi kuichimbia kaburi Prisons, na hii ni mara baada ya kuilaza kwa mabao 3-1 hapo jana. Mambo yakaweza kwenda namna mbaya kweli kwa Prisons. Lakini pia ratiba ya robo finali ya CRDB FA kupangwa leo. Leo tutajua nani anakwenda kukutana na nani. Kumbukwe Simba na Yanga ndio wakubwa pekee ambao wamebakia, na wengine watakwenda kukutana na watu kadhaa. Lakini pia gazeti la Mwanahabari limeandika Yanga yaiziba mdomo Tabora United, yaichapa mabao 3-0, Samatta azidi kuwaduaza wazungu, Msama aomba wadau wajitokeze tamasha la amani, watu wakiweza kuomba. Lakini pia Simba yakubali kipigo kuhamishia hasira kwa Mkapa, wasema mtakuja kwetu, kila mtu atambe kwao. Lakini pia habari nyingine nasema wabongo waishio Marekani waibuka na singeli. Ni kina nani? Nataka kasome gazeti la Mwanahabari. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, wewe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.